Nzuri ambao umefika tena kusudi tukasemesane mimi na wewe, na najua Roho Mtakatifu yu juu yetu na ndani yetu. Kwa hakika ujumbe wa leo ni wa haraka mno, lakini uko na nguvu sana, uko na upako sana, uko na baraka sana, uko na ufunuo sana. Haleluya!
Amen.
Ni maombi. Benjamini yako ni maombi. Oh God, give me a voice. Ewe Mungu, kanipe sauti. Hebu turudie. Oh God, give me a voice.
Oh God,
Ewe Mungu, kanipe sauti.
kanipe sauti.
Hallelujah.
Amen.
Sauti ni nini? What is a voice? Lazima kuwe na mlio wa kitu. There must be uttering, speaking. Hallelujah.
Amen.
Hata kugonganisha vyombo, drum set, tarubeta inatoa sauti. Hata simba akiguruma anatoa sauti. Anasema, je, mnajua hapa polini mimi niko, hamna mfalme mwingine. Alafu anaachilia brrrr. Wengine wanatetemeka, wanaweka mkia katikati ya miguu, wanajua mfalme simba ako wapi? Ako karibu, ako polini. The voice, sound, sauti ni kitu ya maana sana, na sauti inaelezea maneno yafuatayo baadaye. A voice releases an expression of something that is going to follow. Tukiachilia sauti ya kulia inaonyeshana huzuni. Tukiachilia sauti ya kicheko inaonekana pale kuna furaha, tabasamu. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo sauti ina maana sana. The voice is very important katika maisha ya mwanadamu. Na nimesema hivi, mwanaume ambaye hana sauti katika boma yake kuna shida. Wanaume mpo, mababa mpo, ikiwa hakuna sauti ndani ya nyumba inaonyeshana umeregarega, kuna uregefu, hakuna kuwajibika. Mtoto akikukujia unampiga teke, badala ya kumpatia mkate, badala ya kumpatia kitu ya kula, unampatia teke. Hutakuwa na sauti ndani ya watoto wako. Hey! Hakuna sauti. Unaingia boma ikiwa kaharufu ya nyama ya mbuzi na vile inatoa na hukubeba, hakuna sauti. Mama hata kupokea kwa sababu hakuna sauti. Kwa hivyo kwa njia nyingine sauti ni kuwajibika. Ambia jirani yako ni kuwajibika. Katika maeneo yako ni kuwajibika. Ndiposa napeana mfano wa simba anguruma katika polini, wanyama wengine watetemeka, walio na mkia wanaweka katikati ya miguu kwa sababu wako na hofu. Mfalme ako ndani. Haleluya.
Amen.
Sauti. Mwanaume lazima awe na sauti katika boma. Siku hizi wanasema sauti ni wallet. Ikiwa huna wallet, hakuna sauti. There is no voice. Kwa hivyo sauti si mdomo tu. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye cheo, mtu mwenye cheo, position, status, ako na nini? Ako na voice. Haleluya.
Amen.
Mfalme wa nchi hii akisema tunafunga kitu fulani, executive order inaingia, Na inafanyika. That is a voice. Ambia jirani yako, that is a voice.
That is a
Hiyo ni sauti. Haleluya.
Amen.
Wazee wenzangu, ukikaa sana katika town na umeacha mama nyumbani, alafu unakuja umechelewa chelewa, umezeeka, yaani ume resign katika kazi, umekuja nyumbani wajikokota kama mjuzi mjuzi, huna kitu, alafu unaanza kusema vijana ngoeni hii kuwa hapa, remove this fence, weka pale. Anakuangalia hivi, anauliza, who are you? Where are you? Hamna voice, kwa sababu hukuweko wakati walikuhitaji. Wakati ile fence ilikuwa iwekwe pale, hukuweko. Utakaa nyumbani umejikuna kuna tu, kwa sababu hakuna kitu unaweza fanya. Ukizungumza vyombo ndani ya nyumba, hakuna kitu ambayo iko na harufu yako, iko na harufu ya mama. Wazee oye! Lazima uwe na voice. Ambia mzee aliye karibu naye, mwambie lazima uwe na voice. Haleluya. Tuwapigie wazee makofi. Haleluya. Lazima uwe na sauti katika boma. Ajibika, nunua mavitu, peleka watoto shule, wacha kuachilia mama aende katika kliniki ya watoto. Wewe tembea huku, onekana, harufu yako ikaonekane katika shule. Haya. Mtoto atafurahia sana. Na usichelewe chelewe sana kuoa. Ati unaenda huku ukiwa na upara kama pasa wako. Mtoto wako pale chini anaogopa kusema huyu ni dadi. Angesema ni babu, watu wangesema ni sawa. Lakini sasa dadi mwenye upara, ai, hapana, hapana, hapana. Sema ni makataa hiyo katika jina la Yesu. Lazima niwe na sauti wakati wangu. Sauti iko na wakati wake. Haleluya.
Amen.
Wezi ukapata gari wakati huko unaenda miaka 80, wakati macho hayaoni vizuri. Unajaribu kuona barabarani, sio kujaribu kuona, ni kuona moja kwa moja, kwa sababu pale hakuna mchezo. Gari ya miaka 80 ni ya nini? Una sauti. Ambia jirani yako una sauti.
Una sauti.
Kwa sababu utakuwa ukibebwa na hutabebwa mbele, utabebwa nyuma, kwa sababu hata macho yako huwezi kuwa co-driver. Hey! Piga Yesu makofi. Lazima uwe na sauti wakati wako.
Amen.
Sisi wote tumezaliwa na wazazi walio na bidii sana, wakatupeleka shule, chuo, kila mahali, katubaia manguo, lishe, kila kitu. Nataka nikuonyeshe vile wewe unastahili kuweka vita rohoni ili katika mwilini, physical world, upate kuwa on the top, upate kuwa kiongozi, upate kuwa nambari moja. Hallelujah.
Amen.
Deuteronomy 28:13 inasema nini? You be the head, you be number one, you will not be the tail, you will not be the last. Sema hiyo ni yangu katika jina la Yesu. Inua mkono wako wa kuume, sema Baba, katika jina la Yesu, mimi na uzao wangu, mimi na biashara zangu, mimi na kilimo changu, mimi na kazi ya ajira, nitakuwa the head, nitakuwa na sauti katika biashara, nitakuwa na sauti katika watoto. Watoto wangu wataenda ng'ambo, watoto wangu wataenda chuo kikuu, watoto wangu watasomwa katika news jioni kwa mambo mazuri. Nitakuwa na sauti katika uzazi wa tumbo yangu, nitakuwa na sauti katika madhabahu yangu. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Ambia jirani yako sauti, ambia jirani yako voice. Lazima uwe na sauti. Hata ukiwa unapika mandazi, mandazi yako inavutia watu wakiwa kilomita na kilomita, watakuja waseme ni hii, ni hii mandazi ndio ninataka. Uko na sauti katika upigaji wa mandazi. Haleluya!
Amen.
Katika uimbaji wako lazima uwe na sauti. Kanda zako zinunuliwe na watu wengi.
Amen.
Uwe mtu ambaye ni tajika. The voice makes you to be the head. Hallelujah.
Hebu tusome andiko. Twende moja kwa moja Ezekieli 19 mstari wa 9. With the hooks they dragged him into a cage and brought him before the king of Babylon. They held him in captivity, so his voice could never again be heard on the mountains of Israel. Hallelujah. Inua mkono wako, sema mimi sauti yangu itasikika katika mlima Kenya, itasikika katika mlima wa biashara yangu, itasikika sauti yangu, itasikika katika mlima wa ndoa yangu, katika watoto wangu, elimu ya watoto wangu, mlima huo watoto wangu, sauti yangu, sauti ya watoto wangu itasikika katika kilimo, nitasikika nikiwa nambari moja. Katika afya yangu nitasikika nikiwa namba moja, katika jina la Yesu. Hebu sikia sasa, enda usome Ezekiel 9 from verse 1 to the last. Hiyo ni maombolezo. Ezekiel 9:19. Let me come again. Ezekiel 19 kuanzia verse 1 mpaka mwisho. Lakini sasa mimi nataka kuelezea mstari wa 9 wa Ezekiel 19. Hebu nisikie. Imepeanwa kama maombolezo, kama lamentation. Huyu ni mama a lioness. Ambia jirani yako a lioness. Mwambie tena a lioness. Akazaa watoto wake. She brought forth whelps or cubs. Katika watoto wake akachagua mmoja, akampatia chakula vizuri, akamfundisha mambo vizuri, akamwonyesha njia ya kuishi vizuri. Na yule lion mdogo akaanza kukua, akafundishwa mambo mazuri, akajua kuwinda, akajua kuangusha watu akawala, akajua kuangusha vitu na kutenda mambo makuu. Lakini wanadamu, ambia jirani yako, mataifa wakaangalia, wakawa na wivu, wakaweka mitego, they set traps, na wakamnasa, wakamweka pingu, wakamweka nyororo, wakamchukua na ndoano hooks, wakamweka katika shimo, wakamweka katika gereza, prison. Hii ni nini? Sauti yake isikasikike tena katika milima ya Israeli. Twende pole pole. Huyo ameua mama lioness, hakusitasita, akazaa tena, akachagua tena, akamlisha yule lion mdogo, akamlisha, akamfundisha mambo, akampa chakula, akanenepa, akapitia ile njia ile, akaanza kuangusha watu, kula watu, akaanza kuwa ndiye mfalme, akaanza kuwa ndiye kiongozi. Wakatumia ile njia ile ile ile, wakamnasa tena. Nataka niongee na mtu. Rudi katika mahali umezaliwa, katika boma ya mama na baba yako. Amefanya kila kitu, amekupa vyakula, akakulisha vizuri, akakupa elimu, hakuna kitu umekosa. Akapelekana na wewe ukasema mimi nataka masters. Umemaliza undergraduate ukasema masters, akakulipia. Hata hiyo ingine alikuwa na uwezo. Harusi yako, angalia vile alikuja akafurahia. Hakuna kitu ambacho hakufurahia cha kwako. Lakini mataifa wakawa na kisirani na wewe, kazi yao ni kuachilia mitego, wakakunasa, wakakunasa na ulevi, chakari, mihadarati, kobel, wakakunasa na muguka, wakakunasa na kila kitu mbaya, uasherati, wakakunasa na pono, wakakunasa na mambo ambayo ni ya kukuchucha kabisa, usikasikike tena. Msomi ambaye ako na CV ya kimataifa, sauti yake haisikiki tena. Yeye ni mlevi, yeye ni msherati, hana kitu.
Akitembea tu anaonekana bure kwa sababu sauti yake imezimwa. Lazima tuangalie mambo ya kiroho, tuangalie mambo ya rohoni, tulinganishe na ya mwilini. Wakati wa sasa, wewe ambao hujaolewa, wewe ambao hujaoa na umebalehe na unapanga kuoa, wakati wako wa kupanga familia yako ya kesho ni sasa. Ombea huyo mama ambaye unataka, ombea huyo mwanaume ambaye unataka, ombea watoto wako ambao utaleta, ukawaombee, ukafunge njia zote, mataifa watapitia ili sauti ya watoto wako isikasikike katika milima. Milima ni kitu kimeinuliwa. Ukiwa gavana umeinuliwa, ikiwa injinia umeinuliwa, daktari umeinuliwa, ukiwa mwanabiashara tajika umeinuliwa, ikiwa ni afya, watu wengi hawapati nafuu kwa sababu mlima wa afya uko chini, umekamatwa na mataifa. Lazima afya yako iwe poa kusudi ukaweze kufanya kazi. Masomo pia yawe lazima yawe juu. Mlima lazima sauti yako ikasikike juu ya milima. Wewe lazima uwe mtu wa kutegemewa. Wengine hata hakuna mtu anawategemea. First borns wengi wao kwa sababu wazazi hawakuwa na nguvu, wengi wao kwa sababu wazazi hawakuwa na uwezo, hawakusoma. Waliokuja nyuma nyuma, kwa sababu hata yule firstborn alipiga vibarua na akasaidia wazazi wakasoma, wao ndio wanakujanga na magari, na ni vizuri sana. Ninaombea mtu usikajidharau kwa sababu wewe ni firstborn hukusoma. Ongea na Mungu wako, tia bidii, ita Mungu wa Israeli, ita Mungu aliye hai, ili sauti yako isikazimwe na kaka na dada zako wakikuja wakati wa holiday au weekend. Wewe ndio nasema wewe ninaenda kuchoma vichwa na makwato na utoe ile mapupu ambayo hapana, kataa. Lazima sauti yako iwe katika mlima, lazima ukaheshimike. Ikiwa uko na sauti, uko na heshima. Haleluya! Inua mkono wako, sema: Baba, nipatie ufunuo kupitia mafundisho haya. Nataka kuheshimika. Mimi mwenyewe lazima nijiheshimu, lazima nitafute heshima. Ikiwa ni katika boma yangu, nitaingia wakati unaofaa ili niongee na watoto wangu kabla hawajalala, ili nikaweze kucheza na mke wangu kama vile tulicheza tukiwa hey! Sio kukaa maadui, sio kukaa kama yale babu katika nyumba na wewe ni mume na mke. Lazima ukafurahi tena, kwa sababu wewe hali yako ni hali ya juu. Wewe madoa yako ni sawa, wewe ndoa yako imebarikiwa, wewe ndoa yako imeinuliwa, wewe utaleta watoto tajika. Hey! Watoto wako watabarikiwa, vizazi vyako vitabarikiwa, kwa sababu wewe umekubali kukaa na neno. Haleluya.
Amen.
Unajua, nataka tufanye declaration. Ni wangapi wangetaka kukaa katika mlima? Ni kumaanisha you want to be on the top, sio kukanyangiwa chini. Hapana, mahali ambapo hakuna hewa. Najua pale chini watu hukanyangana kwa sababu hawana kile kinaitwa what do you call it, a good CV. Hawana ile kitu inaitwa elimu ya kutosha, hawana ile kitu. Hata ukiwa wewe ni mtu wa kushona nguo, lazima ujitahidi uwe shujaa, uwe katika shujaa katika kutengeneza nguo, fundi. Ikiwa wewe ni mtu wa salon, lazima uwe namba moja, sio kunyoa, hapana, sio kusuka watu manywele kama, hapana. Ikiwa wewe ni kinyozi, nyoa watu vizuri na unawaombea, sio kulaani kwa vichwa vyao, hapana. Lazima uwe tajika, mtu ambaye atabariki watu na watu watakuja katika biashara yako. Ombea biashara yako, ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea ndoa yako, ombea shamba lako, ombea hata wokovu wako, kwa sababu kuna mataifa wanataka kuja kukushusha usikaonekane tena katika mlima wa wokovu, ili baraka za Mungu wa Israeli zisikakukujie. Lazima tupokee hizo baraka by fire, by force. Ambia jirani yako, by fire, by force, tutapokea hizo baraka. Hey. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jirani yako wewe, muulize wewe unataka kukaa katika mabonde au milimani? Hewa katika mlima ni nzuri. Hey, hapo chini hata watu wa kinyamba ni nzito, inakaa hapo tu, lakini katika mlima kuna baridi, kuna hewa nzuri. Piga Yesu makofi, haleluya! Hey, mimi nataka kuondoka katika mahali ya kusukumana, niwe na pahali pangu pasipo pa kusukumana. Haleluya. Exodus 3 verse number 8. Mungu anasema ninyi wana wa Israeli mumekaa katika kufinyiliwa sana na Wamisri, lakini mimi naja. Ni Mungu anasema aja niwatoe mahali hapo chini ya kukanyangana, hapo hakuna kichochote, niwainue niwapandishe juu, nchi njema, nchi pana, nchi ambayo imejaa maziwa na asali, nikawaondolee waliowafinyilia Wayebusi wa Kanani na Wahiti. Hey, sema ni siku yangu, walionifinyilia hamtaonekana tena, ni mimi nitaonekana katika mlima wa Mungu. Ninyi mlionifinyilia katika biashara, mimi nimeinuka juu, hamtanifinyilia tena kwa sababu nimeinuka. Simama katika jina la Yesu. Tunaenda kufanya declaration. Haya. Nataka mtu akasirike. Mahali umefinyiliwa, lazima sasa ukainuke tena, kiafya, kimasomo. Yeah. Unajua magonjwa ni mataifa ya shetani. Lazima tukatae, lazima tukatae katika jina la Yesu. Oh, rababababababa. Inua sauti yako, inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kuanzia siku ya leo mimi nakataa kukaa chini. Mimi sitafinyiliwa tena na mataifa. Niko na ufunuo wa kwangu wa Biblia, wa neno la Mungu. Kuanzia siku ya leo mimi nitakuwa juu, nitatia bidii, nisome. Mimi ni fundi wa nguo, nisome vizuri, niwe na tajiriba, nichonee watu nguo mpaka wapange laini wakinitaka. Mimi ni mpishi, nina hoteli. Lazima kuanzia siku ya leo nirudi shule tena nikafundishwe, ili nikipika upishi wangu utavutia watu, watapanga laini kwa hoteli yangu. Mimi ni mwenye duka retailer, nitapanga vitu vyangu vizuri, nitakuwa namba 1 mpaka niwe na supermarket. Mimi ni mekanika wa magari, nitarudi shule nipate teknolojia ya kisasa, watu watakuwa wakikuja na mimi nitakuwa katika mlima, nitakuwa mtu ambaye nitajika katika huduma ya uchungaji, katika huduma ambayo ni ya uimbaji. Nitarudi shule, nitafundishwa ili niwe nambari ya kwanza katika uimbaji wangu, katika huduma yangu, katika biashara yangu, katika ndoa yangu. Ni lazima leo nisikize neno la Mungu, nikaweze kujua kazi yangu kama mume, kazi yangu kama mke, ili nikasimame mahali pangu katika mlimani, ili ndoa yangu ikae katika mlima. Hey, omba sasa, kajiombee katika jina la Yesu, kajiombee. Ukatae kuchujwa tena. Wewe si mtu wa kukaa chini, wewe sio mtu duni, wewe ni mtu tajika. Hey! Harabakapasataka ribakor raibasata endekepere maikataraba. In the name of Jesus, in the name of Jesus, nitakaa pahali pa kuinuliwa. I'll stay in the position of success. I'll stay in the position of prosperity. Sitarudi chini tena. Nimekataa, sitarudi chini tena. Sitarudi chini tena. Walionipangia waniweke katika prison, waniweke katika cage, waniweke katika shimo. Nakataa kwa jina la Yesu. Nitaomba, nitaomba nipate maufunuo, nipate nguvu ya rohoni, ili nikawapinge, kusudi nikainuliwe, nikakae katika mlimani. Na wewe mfalme wa Babeli, wewe shetani, huna nafasi katika maisha yangu, huna nafasi katika na watoto wangu, huna nafasi katika ndoa yangu, huna nafasi katika biashara yangu, huna nafasi katika afya yangu, huna nafasi hata katika kilimo changu, huna nafasi katika huduma yangu, katika jina la Yesu, kwa sababu mimi nimeinuliwa juu. Ninakaa mkono wa kulia wa Baba. All principalities and powers, you got no authority over my life. Katika jina la Yesu, kemea Kemea, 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 kemea. Angusha ngome, angusha ngome, angusha usultani ambao umejiinua katika maisha yako. Angusha kiburi. Arababababababababa. Angusha maroho ambayo ni ya kidini. Angusha maroho ya kidini, angusha maroho ya kidini. Kataa, kataa, kataa kukaliwa na mawazo ya wazee, mawazo ya wazee ambao ni wa kiukoo wa kwako. Kataa, kataa makuhani wa kiukoo. Kataa. Wewe uko na kuhani moja tu ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wa ukoo wa Daudi, walioshinda vita katika jina la Yesu. Inulia Bwana sauti, inulia Bwana sauti. Hey, hey. Mimi sitafungwa tena, sitawekwa mateka tena. Elimu ya watoto wangu ninaiachilia sasa, ninaifungua sasa. Ay, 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 ay. Watafanya kazi usiku wa kuashiria uchawi, lakini mimi pia nitawafungua, nitatangua maneno yao rohoni na mwilini. Nitabariki watoto wangu, nitabariki biashara zangu, nitabariki afya zao, nitabariki ndoa zao. Hey! Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakaparandarababo rikepeketererekese. Usinyamaze, omba, omba, omba. Fanya, fanya declaration. Fanya declaration, fanya declaration, fanya declaration. Wakati kama huu unaweza angusha usuta na ngome, maneno ambayo imeachiliwa ili isikaoe, ili isikaolewe, yachuche chini, yaangushe, yaangushe, alafu panda, jenga mambo mazuri ya ndoa yako katika jina la Yesu. Jenga mambo mazuri ya biashara yako, jenga mambo mazuri ya kazi yako na biashara yako. Nakarabasata ritarababurubushando rurubusharababu ikarababarabarabaramasanta rikakakakakaparanasai riamadarabaria. Oh, sauti yangu itasikika, sauti yangu itasikika hata mahali nimezaliwa, katika boma ya baba na mama yangu, sauti yangu itasikika. Nitakuwa mtajika katika familia yangu, katika ukoo wa kwangu, sauti yangu itasikika. Katika kijiji cha kwangu, sauti yangu itasikika. Oh, katika marketplace mahali umeniweka, sauti yangu